بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال ابن القيم الجوزي رحمه الله: الإيمان هو الأخلاق، فمن زاد عليك بالأخلاق زاد عليك بالإيمان. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia kama nami navihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, aya iliyoitanguliza inapatikana katika sura Al-Qalam pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, yaani Mwenyezi Mungu akimsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam au akitoa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia zilizokuwa njema. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akalithibitisha hilo pale aliposema, innama bu'ithtu liutammima makarimi akhlaq, hakika si jinginelo mimi nimetumilizwa kwenu kuja kutimiza tabia zilizokuwa njema. Na mwanachuoni Ibn Qayyim akazungumza naye akasema, al-iman huwa al-akhlaq, imani ni tabia. Faman zada alayka bil akhlaq, anayekuzidi kitabia, zada alayka bil iman, huyu mtu amekuzidi katika imani. Kwa mujibu wa aya, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ibn Qayyim, inaonyesha wazi kuwa msingi wa Uislamu ni tabia nzuri. Msingi wa Uislamu sisi tuishi kwa kuwa na tabia nzuri. Kwa maana hiyo, kwa kulijua kwa msingi wa Uislamu ni kuwa na tabia nzuri, Basi maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaangalia tabia miongoni mwa tabia nzuri, lakini leo Waislamu hatunayo maishani mwetu. Tunachukua tabia mbovu tunajivalisha, ile tabia nzuri tunaachana nayo. Maudhui ya hutuba itasema tuache kujifaharisha na badala yake tujipambe na sifa ya tawadhu. Tuache kujiona bora sisi wenyewe na badala yake tujipambe na sifa ya tawadhu, sifa ya kunyenyekea, kuwa wanyenyekevu kwa wenzetu. Ndugu Waislamu, hii sifa ya tawadhu ya kunyenyekea inakuwa inaondoka kwa watu pale wanapopewa neema fulani. Mathalan, mtu kapewa neema ya mali, Allah amemfungulia kipato, kwa ile neema ya mali aliyokuwa nayo, mtu huyu inakuwa ni vigumu sana yeye kuwa na tawadhu kwa wenzie, kuwanyenyekea wenzie. Anajiona kwa kipato alichokuwa nacho tayari kashamaliza, akawafanyia watu jeuri, anajua anafanya anayo jazaa. Kama ni sadaka anaweza akatoa, kama ni hija anaweza akaikuta misikitini wewe. Anajiona kwamba kashamaliza, hana thawabu. Mtu wa pili ambaye anakuwa anajipamba sifa hii ya kujifaharisha, kujiona yeye ni bora na akaachana na kuwa na tawadhu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema ya elimu. Mtu akipewa neema ya elimu hujiona kwa neema aliyokuwa nayo na nafasi alizokuwa nazo kutokana na elimu yake, sifa ya tawadhu ya unyenyekevu kwake huondoka, na badala yake akawa ni mtu mwenye kujifaharisha, kujiona yeye ndio bora. Ama kapewa madaraka labda anaongoza watu katika ibada kama hivi, huwa wadharau wale ambao wanaoongoza, kuona hawana elimu gani, watakuwa sawa vipi na mimi? Najua Bulughul Maram, mimi najua Riyadhus Salihin. Hawadharau wale wengine, akajiona kwa yeye ni bora. Ndio namkuta mtu kama huyo aingia msikitini kwa dharau zake na kujiona yeye ni bora, basi akajiona yeye msikitini hakuna wa kumfuata, atakaa apatwe yeye tu. Ni wangapi tunawaona? Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Najm anasema fala tuzaku anfusakum, wala msijitakase wenyewe, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye anayemjua nani mcha Mungu miongoni mwenu. Lakini Allah tabaraka wa taala baada ya kutuambia hivyo akatutaka watu wote tuache na kujifaharisha, badala yake kujipamba na sifa ya tawadhu. Watu baada ya kusema ya ayuhan nas, hii ni khitabu ala nas, anasemeshwa kila mtu, uwe Muislamu uwe Mkristo, mizani ni mtu. Basi sikiliza Mwenyezi Mungu anakwambia nini? Ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakujalieni nyinyi mataifa na makabila, lengo litaarafu, mpate kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Aangalii mwenye elimu, aangalii mali ni tajiri, anaangaliwa ni mcha Mungu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusemesha watu wote akataka hii sifa ya tawadhu hii kwa watu pia, watu maalum ambaye ni waumini. Muumini ni mimi na wewe. Allah tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yeyote atakayehitaji miongoni mwenu akaachana na dini yake, Allah anasema fasawfa yati llahu biqaumin, Allah atawaleta watu yuhibbuhum, ambao anawapenda, wayuhibbunahu, na watu wanampenda yeye Allah. Sifa yao ni adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, aizzatin ala alkafirin, lakini wanakuwa ni wenye nguvu, ni wakali kwa makafiri. Mahali shahid adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa waumini wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaka hii sifa ya tawadhu kwa waumini akamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kama yeye alimwambiaje katika surati, anasema wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wahfidh janahaka, inamisha ubawa wako wewe, liman ittaba'aka minal mu'minina, katika wale wanaokufuata miongoni mwa waumini. Watukufu wa Kiislamu, kwa mujibu wa aya hizi na zinginezo nyingi ambazo sijazisoma zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuache kujifaharisha na badala yake tujipambe na sifa ya tawadhu, sifa ya unyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema, kwa sababu Mtume ndiye alikuja kufasiri Qur'an katika hadithi ya Iyad ibn Umar radhiyallahu anhu qala, Iyad anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya, hakika ya Mwenyezi Mungu ameniteremshia wahi mimi, antawadhu, tunyenyekeane, hata la yafkhara ahadun ala ahadi, mpaka hasitoki hata mmoja kujifaharisha, kujiona yeye bora kwa wengine. Hii ndio wahi ameletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wala yabghi ahadun ala ahadi, wala asitoke mmoja kwa mwenye kumdhulumu mwenzie. Lakini mahali ushahid antawadhu, kunyenyekeana. Huu ni wahi ambaye ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kwake kutufikishia sisi tuwe ni wenye kunyenyekeana. Na hii sifa ya kunyenyekeana ya tawadhu, tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzaje na amefanyaje? Hapa amezungumza, lakini katika tawadhu ya vitendo yeye mwenyewe alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye ni sayyidul akhlaq, ni bwana wa matabia mazuri, basi sifa ya tawadhu ilianza kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu mpaka kwanza kwa wake zake nyumbani, katika familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka sifa ya tawadhu, unyenyekevu. Hadithi ya Aswad ibn Yazid radhiyallahu anhu qala, anasema suilat Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa mama Aisha, Allah amwie radhi, ma kana nabii sallallahu alaihi wasallam yasnau fi baitihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake alikuwa anafanyaje fanyaje? Wanataka sifa za Mtume nyumbani alikuwa anaishi vipi? Basi mama Aisha akasema kana yakunu fi minhatin ahli, yani khidmatin ahli, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi wa familia yake, akiwa nyumbani anaihudumia familia yake, ama anarudi anamkuta mkewe anapika, yeye atachukua nguo atafua, anakuta mkewe kama anapika ugali, yeye atachukua nyanya atakata. Hii ni sifa ya tawadhu, upendo anaonyesha nyumbani, unyenyekevu. Na sifa hii wallahi, leo kama utaamua kujipamba nayo au sunna hii, utaitwa majina kibao. Kuna watu wakwambia umepewa limbwata, kuna watu wakwambia bwana kashapa kushoto, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta tawadhu nyumbani, unyenyekevu mpaka katika majumba yetu. Na hii tunakumbuka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wakati wa ukhalifa wake alimwandikia mtu barua.
Anataka kumpa ugavana wa nchi fulani. Siku ambayo anakuja nyumbani kumwapisha, anamkuta Omar anacheza na wanawe, hali ya kuwa Omar kakaa kama mbuzi, mwanawe yupo juu anatembea. Kwamba ya Omar, amiri mu'minina, tunakuheshimu, leo watoto wanafanya hivi. Omar akamwambia, wewe kwako ufanye kama hivi? Akamwambia, la, mimi kwangu nikiingia, mke wangu kule, watoto kule. Omar akamwambia, kuanzia sasa hivi ni bwana nikupe ugavana, lakini sikupe tena, hamna tawadhu nyumbani kwako, utaweza kufanya vipi unyenyekevu watu wengine? Akawa hajampa nafasi. Tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu mpaka kwa watoto wadogo, kama anavyosema Anas radhiallahu anhu, anasema ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana al'abu ma'a al-ghilman fasallama alaina. Anasema Anas, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu hali ya kuwa mimi nacheza na watoto wenzangu, fasallama alaina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutusalimia yeye. Sifa hii pia tawadhu kwa watoto, mimi na wewe leo hatuna. Ndio kwanza unapita unaona watoto wanacheza, kwa nini usianze kuwasalimia wewe? Ikawa leo zangu umewahi unawasalimia, kesho umekuwa wewe unawasalimia wewe, lakini nyinyi watoto hamna adabu, hamnisalimii mtu mzima na hatuna tawadhu kwa Uislamu. Anas radhiallahu anhu annahu marra ala sibyani, hakika yake Anas alipita kwa watoto, fasallama alaihim, akawasalimia wale watoto. Alipokuwa mdogo alisalimiwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kashakuwa mkubwa, akapita akaona watoto wanacheza, akawasalimia yeye. Waqala, akasema Anas, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yafaluhu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi, akiona watoto wacheza anawasalimia yeye. Tawadhu mpaka kwa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu mpaka kwa watu wageni ambao hawajui wamekuja kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha tawadhu kama alivyosema Anas radhiallahu anhu, anasema hadithi anasimulia Anas radhiallahu anhu, anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu mpaka kwa watu wa kawaida, watu ambao mimi na wewe tunaowadharau, ambao tunawaona hawana hadhi ya kukaa katika majumba yetu, hata kula na sahani moja, ambao si wengine ni vijakazi au kwa leo tunasema wasichana wa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha tawadhu kwao. Hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema, qala, anasema in kanat al-amatu min imai al-Madina, kulikuwa na kijakazi katika vijakazi wa Madina. Anasema Anas, la taakhudhu biya nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatantaliqu bihi haithu shaat, na akaenda naye popote anapopataka. Mjakazi anamkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda huku, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuata, akirudi huku, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda, kuonyesha ni tawadhu, unyenyekevu mpaka kwa vijakazi. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, na watu wengi tunadhania mtu ukiwa na tawadhu, unyenyekevu, labda itakuwa ndo hadhi yako imeshuka, kama labda una elimu ukaanza kuwanyenyekea watu ambao umewazidi elimu, una cheo fulani ukaona kuwanyenyekea watu ambao umewazidi, kuwa ndo hadhi yako labda imeshuka. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tawadha, yeyote mwenye kunyenyekea, rafaahu Allah, Allah anamnyanyua daraja ya juu. Kwa hiyo tawadhu haimteremshi mtu kiwango, kama ni hela utaendelea kuwa nazo, kama ni elimu utakuwa unayo hiyo hiyo, lakini.
Allah tabaraka wa taala anakunyanyua daraja ya juu zaidi. Katika hadithi anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, ma naqsat sadaqatun min mali, sadaka hizi tunazozitoa, Mtume anasema hazipunguzi mali ya mtu. Wama zada Allahu abdan li'afwi illa izza, na mtu hazidishiwi kwa Mwenyezi Mungu anapotaka msamaha isipokuwa anapewa utukufu zaidi. Wama tawadha ahadu llahi illa rafa'ahu Allah, na yoyote atayekuwa ni mwenye kutawadha, mwenye kunyenyekea kwa wenzie kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah tabaraka wa Ta'ala anamnyanyua daraja ya juu. Inaonyesha wazi tawadhu haipunguzi hadhi yako. Kama wewe labda unaongoza watu, una madaraka msikitini, hauna madaraka katika serikali, ukiwa na tawadhu unanyenyekea wale ambao wazidi kielimu, ambao wazidi kicheo, kwamba wewe utapungukiwa? La, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anakunyanyua daraja ya juu zaidi. Watukufu wa Kiislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibata lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha mushrikun, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, bado tukiwa na khutba ya pili ambayo maudhui tuache kujifaharisha wenyewe na badala yake tuwe na sifa ya tawadhu, sifa ya unyenyekevu. Na kama tulivyosema, tukamwangalia sifa ya unyenyekevu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaula wa fi'la, maneno na vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na unyenyekevu kiasi gani? Hadithi inasimulia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab, Allah amwie radhi, anasema istadhantu nabii sallallahu alaihi wasallam fil umrah. Anasema Umar, nilimtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi fil umrah, kwenda kufanya ibada ya umra. Anasema Umar, faadhina li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa idhini, nenda kafanya ibada ya umra. Waqala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tansana ya ukhayya min duaika, usikusahau wewe ndugu yangu katika dua zako. Angalia tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tunajua dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yenye kukubalika kwa 100%, lakini japokuwa ni kiumbe bora na hajawahi kutoka kiumbe bora kuliko yeye, lakini anamwambia Umar bin Khattab, usikusahau katika dua zako, dua unachokiomba na mimi pia naomba uniombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha tawadhu, ndiyo mimi ni bora, lakini hebu niombee na wewe. Sio tena kwa kuwa yeye ni bora aanze kutembea majipu, aanze kujitanua. Lakini la, unaambia usinisahau Umar katika dua zako. Hii ni tawadhu ya hali ya juu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mmoja anasema neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuniambia mimi nisimsahau katika dua zake ni lenye kunifurahisha kuliko hata ningepewa dunia na vileo. Mtume ananiambia mimi nisimsahau katika dua zangu. Ni tawadhu ya hali ya juu.
Ama wa pili riwaya katika mapokezi mengine, qala, anasema Mtume alisema, ashrikna ya ukhayyan fi duaika, tushirikishe wewe ndugu yangu katika dua zako unazokuwa unaweza kuomba kwa Mola. Tawadhu. Mwingine ambaye tunamwangalia alikuwa na tawadhu ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na maswahaba akamzungumza mbora wa tabiina. Mbora wa tabiina anaitwa Uwais bin Amir rahimahullah. Uwais bin Amir alikuwa anakaa Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, na mtu ili awe swahaba asilimu wakati wa Mtume na hamuone, yani amuone yule na amkubali. Lakini Uwais bin Amir yupo Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina, akawa hajabahatika kumuona kwa kuwa Yemen yeye alikuwa akishughulishwa sana na kumuuguza mama yake mzazi. Kwa hiyo akawa hana muda wa kuja Madina kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anauguliwa na mama yake. Ni story ndefu. Siku moja Uwais bin Amir alimuomba mama yake, mama yangu, naomba niende Madina tu nikamuone Mtume. Mama yake akamwambia nenda, lakini ukishafika ukimuona hujamuona rudi. Uwais bin Amir akatoka Yemen kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaondoka ameenda katika vita. Kwa kuwa hajamuona Uwais bin Amir, akarudi Yemen kwenda kumuuguza mama. Huyo ni mbora wa matabiini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia siku maswahaba, ipo siku atakuja hapa Madina Uwais bin Amir akiwa na kundi la kutoka Yemen. Sifa zake huyo mtu alikuwa na maradhi ya mbaranga, Allah akamuondoshea isipokuwa sehemu moja tu ni mzunguko wa madirham. Huyu mtu katika sifa zake nyingine ana mama yake ndiyo anayefanyia wema. Kwa hiyo yoyote atakayekutana na Uwais bin Amir kwa huu wema anamfanyia mama yake, Allah amemridhia kwa hali ya juu, basi ukitaka kuombea dua Mwenyezi Mungu dua yake inakubaliwa kwa hapo. Sasa Umar bin Khattab radhiallahu anhu wakati utawala wake akawa makundi yakija kutoka Yemen anauliza, afikum Uwais bin Amir, je, katika kundi hili kuna Uwais bin Amir? Anamtafuta kwa hamu, akiambiwa hapa hayupo, anaachana. Anasema katika hadithi anasimulia Usayd bin Amr wa yuqal ibn Jabir radiyallahu anhu, anasema kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu, alikuwa Umar bin Khattab idha ata alayhi amdalu ahli al-Yemen, pindi wanapokuja kwake makundi katika watu wa Yemen, saaluhum, huwauliza, afikum Uwais bin Amir, je, miongoni mwenu kuna Uwais bin Amir? Anasema hata ata ala Uwais rahimahullah, mpaka ikafika siku sasa limekuja kundi kuulizia Uwais bin Amir yupo. Faqala lahu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akasema kumwambia yeye, anta Uwais bin Amir, wewe ndio Uwais bin Amir? Qala naam. Yule bwana Uwais akamwambia ndio mimi Uwais bin Amir. Qala Umar akasema, min Muradi, wewe unatoka katika ukoo kabila la Muradi. Thumma min Qarni, kisha unatoka katika ukoo wa Qarni, ndio wewe Uwais bin Amir? Qala, akasema naam, ndio mimi. Qala Umar akasema, fakana bika barasu, je, ndio wewe ulikuwa na maradhi ya baranga? Fabaraata minhu illa mawdhi dirham, Mwenyezi Mungu akakuondoshea yale maradhi ya baranga isipokuwa sehemu moja yenye mzunguko kama wa dirham, ndio wewe? Qala naam, akasema ndio mimi. Qala Umar akasema, laka walidatu, je, wewe una mama ambao unamfanyia wema, ndio wewe Uwais bin Amir? Qala naam, akasema ndio mimi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa kuwa alikuwa anamtafuta kwa hamu na hapa akajidhihirisha kwa huyo Uwais bin Amir. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu akisema, yaati alaykum Uwais bin Amir, atakuja kwenu Uwais bin Amir, Maamdari ahlul Yemen, pamoja na wakungi wa Yemen. Min Muradi, anatoka katika kabila la Muradi. Thumma min Qarani, kisha anatoka katika ukoo wa Qarani. Kana bihi barasun, alikuwa na maradhi ya mbaramba. Fabaraa minhu illa mawdhi'i dirham, Allah akamwondoshea maradhi isipokuwa sehemu moja yenye mzunguko kama dirham. Lahu walidan huwa biha barun, yeye huyo ana mama ambaye anamfanyia wema. Anasema lau aqsama ala Allahi la barruhu la barrahu, lau kama ataapa huyu Uwais bin Amir kwa Mwenyezi Mungu kuombea jambo lolote la kheri ni lenye kukubaliwa. Fa in istata'ta, Mtume anasema sasa, kama utaweza kukutana naye Uwais bin Amir na ukaweza an yastaghfira laka, akutakie msamaha wewe, fafaal, basi fanya hivyo, akutakie msamaha. Faqala Umar ibn Khattab akasema kumwambia Uwais bin Amir, fastaghfirli, naomba unitakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfara lahu, naye Uwais bin Amir akamtakia msamaha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tumwangalie Umar. Umar ni mtu ambaye amekaa katika darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho aliyokuwa nayo ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Kama ni toba, yeye anaijua zaidi kwa sababu amekaa na Mtume, lakini anaonyesha tawadhu, kutakiwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Uwais na naamini hadithi hii unaweza ukapata mafundisho mengi sana, mojawapo kwa inafaa kuombea dua kama pale Mtume alimwombea Umar, na pia unaweza ukaona mtu alikuzidi kicheo ukamwambia akutakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa hadithi ni sahihi kabisa. Umar ibn Khattab anaonyesha tawadhu kwa Uwais bin Amir rahimahullah. Mtu mwingine ambaye tutamwangalia wa mwisho alikuwa na tawadhu si mwingine ni Imam Shafi rahimahullah. Tunapomzungumza Imam Shafi tunamzungumza mwanachuoni mkubwa katika wale maimamu wanne ambaye Allah tabaraka wa taala alimjalia kuhifadhi Qur'ani juzu 30 akiwa na umri wa miaka 10. Imam Shafi ulimwengu mzima wa Kiislamu unamjua kwa kazi aliyoifanya. Ametunga vitabu vingi, ameacha wanafunzi wengi. Imam Shafi rahimahullah ni katika waja wema, lakini mwenyewe anasemaje? Uhibbu salihina wa lastu minhum, mimi nawapenda watu wema, lakini mimi simo katika watu wema. Hebu angalia ile elimu alikuwa nayo Imam Shafi, tungekuwa nayo mimi, si ndio tunakuja kujigamba mimi ni Shafi, hakuna kama mimi. Lakini la, anasema uhibbu salihina wa lastu minhum, nawapenda watu wema, lakini mimi simo katika watu wema. Watukufu wa Islam, tujipange na sifa ya tawadhu, tuache kujifaharisha wenyewe kujiona sisi bora kwa zile mali tulizopewa, tuache kujifaharisha tukajiona sisi bora kwa elimu ambayo tuliyopewa ya kuwaongoza watu, kama wewe labda unaongoza watu katika serikali. Na sifa hii tawadhu watu wengi hawana, watukufu wa Islam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر،